Hatuna utani wa kazi hiyo. Mimi sikuja kuomba kura hapa, nimekuja kufanya kazi ili siku tukiondoka Temeke mseme kulikuwa na watu walifanya kazi. Leo tunahangaika na madarasa na madawati na hospitali kujenga, kumbe watu wengine wanapata mshahara bure tu hapo. Mimi kama mkurugenzi wa manispaa hii sikubaliani na huo utaratibu, na huyo aliyeuweka ndo amewapa mmekula nini, wasema sijui mchele wenye chuya ndani. Lakini kama mmeitia serikali kiwango hiki, na mimi sitakubali kuendelea serikali kaendelea kutiwa hasara kwa kiwango hicho. Lazima mtu anayepaswa kulipwa posho ya kazi amefanya kazi, la sivyo ukatafute kazi nyingine, ukatafute mahali pengine. Na nyinyi ni mashahidi, hata nyuso zenu, hata roho zenu zinashuhudia ya kwamba hamfanyi kazi. Siwezi kukubali kwenye manispaa, na hii inawatuma ni message kwenu. Sina utani na mtumishi ambaye tena ni kibarua, tena wa kwanza kuandamana kwenda manispaa kama hujalipwa posho yako. Kazi yenyewe kumbe hamfanyi. Na niliwaambia siku ya kwanza nafika, nikawaambia nitakuja kuangalia, mkafikiri nafanya mchezo. Kazi inafanyika, hamna kazi inayofanyika hapa. Sasa kuna hela nyingi ambazo za ovyo ovyo, kuanzia leo hizo hazipo. Na wewe kuagiza mkuu wa idara, yani chukua watu ambao wanastahili kukaa hapa.